TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Anakuja mtu anatetea maulidi, oh maulidi nini, uzazi wa mtume nini, shekhe, hayo yote utarudishiwa wewe mwenyewe, maadamu ni jambo alikuthibiti kwa mtume, alikuthibiti kwa wanafunzi wa mtume ambao ndio karne bora kuliko sisi. Vipi sisi itakuwa bora? Kwa hiyo chochote ambacho utakuja nacho akuanzisha mtume wa Allah, jambo hilo utarudishiwa nalo shekhe, litarudi kwako. Naam. Tunakwenda kingine kipengele kinasema ashirkul akbar. Ni nini shirki kubwa? Shirki zimegawanyika Waislamu. Kuna shirki ndogo na shirki kubwa. Kuna shirki ndogo na shirki kubwa. Ili lazima tukae tunalikariri tulijue. Kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Anasema ma huwa a'dhamu dhunubi inda Allah, ni yapi madhambi makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi ambayo ukiyafanya wallahi kwa Mwenyezi Mungu kuna uzito sana. A'dhamu dhunubu ashirku billah, katika madhambi makubwa, akbarul kabair, katika madhambi makubwa makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tukasema kushirikisha ni vipi? Tukasema kushirikisha ni vipi? Kumshirikisha Allah ni namna gani? Kumwabudu ili ndio jibu sahihi. Kwenda kuwafumu ndiyo, lakini kumwabudu kinyume na kuabudu kinyume na Allah, hiyo ndiyo shirki. Na hiyo kwenda kuwafumu, maana kuwafumu ni kwenda kuulizia mambo ya ghaibu, mambo ya siri ambayo kiuhakika hawayajui. Kwa hiyo yote ni shirki, Sheikh. Kuabudu kinyume na Allah tutayaona hapa. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile dalili ya Luqman. Luqman anamwambia mwanaye, ya bunayya la tushiriki billah, ewe mwanangu, ewe kipenzi, mtoto wangu. Na hii ndio inatakiwa tabia ambayo wazazi wanatakiwa wawe nayo. Mzazi unakaa hata na watoto unawauliza masala ya dini, ujue ni vipi wanafanya ibada watoto wako, kama vile walivyokuwa manabii walikuwa na keti na watoto wanawauliza, unamwabudu nani? Luqmani anamwambia ya bunayya la tushrik billah, usisubutu kumshirikisha Allah, usisubutu kufanya ibada kinyume na Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika shirki bila shaka ni kumfanyia Allah dhulma, ni kumnyang'anya haki yake Allah ya kuabudiwa. Walamma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na pindi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ayu dhambi a'zamu inda Allah, ni ipi dhambi kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhambi ipi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, antaja'ala Allahi niddan wa huwa khalaqaka. Dhambi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala na kitu. Waniddu ashariki, mshirika, ndio neno niddan, niddu, yani kumjalia Allah na mshirika ndio dhambi kubwa ambayo inamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Na akawaahidi washirikina wote kwamba watakaa motoni kule, wao na wanafiki, washirikina wanafiki watakuwa kule fi darkil asfali minan nar, kule chini kabisa, kule kwenye furu, kule kwenye moto unaanziwa kukongwa kule ndo atakuwa. Aniddu ni ushirika, kumshirikisha Allah na kiumbe chochote. Naam.
Ma huwa shirkul akbar, ni ipi sasa shirki kubwa? Baada ya kuona kwamba bwana tumeshasoma madhambi makubwa makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah anayachukia, anatueleza ashirkul akbar huwa sarfu libadati lighairi llah, ni kubadilisha sarf, kubadilisha ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Akatoa mfano kaduai ghairi llah, mfano kuomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kukaa unaomba kinyume na Allah ni shirki. Wal istighathatu bil amwat, na kukaa unafanya maombi kwa wafu waliokufa, au al ahya'i al ghaibin, au wenye kuwa hai ambao hawapo. Tukasema kufanya maombi kwa wafu, tukatoa mfano gani kwenye darasa letu kama mnakumbuka? Kuomba wafu tukatoa mfano gani? Naam, tukasema, tukatoa mfano wa karibu, ndugu zetu vijana wetu wacheza mpira wanakwenda kule kumakaburi, wanakaa wanafanya dhikri, wanaomba watu wale wafu. Sheikh, we unamwomba mtu ambaye anataka msaada kwako, atakusaidia nini? Ule aliye ndani ya kaburi anahitaji msaada kwako wewe mwenye uko hai, kwa sababu ye mambo yake tayari finito, kama kisa wanavyosema Wareno, finito, finish, tayari mambo yake yamesimama. Sasa wewe vipi hivi, akili inaingia kweli ukaenda kumwomba mfu, mtu ambaye anahitaji msaada, anahitaji wewe ndio muombe? Ule ambaye yuko ndani ya kaburi anahitaji bana, laiti ningepata fursa ya huyu ambaye bado yuko hai duniani, laiti ningepata fursa nikakata dakika 5 nikafanya dhikri nikamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Anahitaji. Sasa akili mbovu ya binadamu, yeye anajua kwamba eba nikienda kuomba wafu ndo mambo yangu nitafanikisha. Vijana wacheza mpira, angeni kuwa ni makini na hili jambo. Nikienda kuomba wale wafu wale, labda nikipasua mayai pale ndo nitafanikisha. La, huwezi ukafanikisha Sheikh. Ukifanya hivi ni shirki kubwa. Au kuwaomba watu ambao wako hai, ambao hawako, wako mbali na wewe, ukakaa unamuomba fulani wewe kupitia kwako wewe fulani, Mwenyezi Mungu kwa nini unaomba Mwenyezi Mungu ajalie kupitia fulani? Kwa nini? So, muombe direct Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uduuni astajibe lakum, niombeni nitakujibuni. Usiombi kupitia mtu, na kuomba fulani kupitia hii, muombe tu Allah direct, atakujibu kama kisi alivyoahidi, niombeni mimi nitakujibuni. Kwa hiyo shirki kubwa ni kuigeuza ibada kinyume na Mwenyezi Mungu, kumfanyia Allah ushirika. Hii ndio shirki kubwa, kumchanga Mwenyezi Mungu na kitu kingine katika ibada zake. Kadua, kama vile dua. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'an, na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyewe Waislamu muabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishi na chochote kwenye ibada zake, msiweki kitu kingine jameni, msipimi kufanya shirki, msimshirikishe Allah na jambo lingine kwenye ibada zake, muabuduni tu Allah mwenyewe, ndio haki yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min akbaril kabair ashirku billah, katika madhambi makubwa sana, madhambi makubwa ambayo yanamchukiza Allah ni kumshirikisha. Hal shirku mawjudun fi hadhihi al-umma? Sual. Je, shirki inapatikana katika huyu umma wa Mtume Muhammad? Shirki mpaka leo ipo. Wale ambao walikuwa zama za Mtume, tunajua shirki yao ilikuwa ni waziwazi. Wale makuraishi wa zama za Bwana Mtume walikuwa na abudu ile Al-Kaaba, ile mnaiona iko Maka, ile Al-Kaaba mle ndani walikuwa wameweka masanamu Sheikh. Ile Al-Kaaba ilikuwa inazingirwa na masanamu, masanamu ndio walikuwa wanajaa pale, na mle ndani palikuwa sanamu, visanamu vitatu ndio ilikuwa baba lao. Kuna sanamu anaitwa Lata, Mwingine anaitwa Manata, mwingine anaitwa Uzza. Afara'aytumul Lata wal Uzza, Allah anasema afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra alakumu dhakaru wa lahul untha tilka idhan qismatun dhiza. Allahu akbar. Mwa ile Al-Kaaba Sheikh, palikuwa hivyo visanamu ndio Makureshi walikuwa na abudu, vingine wakaweka pale nje wakawa na viabudu, ilikuwa ni waziwazi. Sasa hizi zama, kwa hizi generation zetu tunaulizana, je, shirki ipo? Shirki ipo? Naam, maujud, shirki ipo. Wadalilu qawluhu ta'ala wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, na hawaamini wengi wao miongoni mwao waomwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa wengi wao ni washirikina, wanafanya ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuona katika hizi zama, tutakuja kuona je, hizi zama zetu shirki ipo? Kuna wale ambao wanafanya ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hukmu du'a al-amwat au al-ghaibin, hukumu sasa ya kuwaomba wafu. Sikiliza hiyo hukumu ya kuwaomba wafu au wale ambao hawapo ni hukumu ipi? Kuwaomba wafu, du'a al-amwat au al-ghaibina min ash-shirki al-akbar, kuwaomba wafu ni katika ushirika, katika shirki kubwa. Qala ta'ala, Allah anasema wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka, usiombi kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu ambavyo havitokunufaisheni wala kukudhuruni. Wale wafu ambao wako ndani ya makaburi, hata ukiwaomba usiku na mchana, wallahi hakuna chochote watakunufaisha na wala hakuna hawana uwezo wa kukudhuru. Yaani mtu yuko ndani ya kaburi atoke akudhuru, hana uwezo Sheikh, wala hana uwezo wa kukunufaisha na chochote. Yuko ndani ya kaburi, bali anahitaji msaada kutoka kwako wewe mwenyewe uko hai. Anasema Mwenyezi Mungu, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ikiwa ukifanya hivyo ewe binadamu, ewe Muislamu, ukifanya hivyo tambua kwamba we ni miongoni mwa wale wenye kuidhulumu nafsi yao. Kumshirikisha Allah, kumfanya Mungu na ushirika, tambua kwamba wewe unaidhulumu nafsi yako. Na ndio maana ukiona hata katika dua za mitume walikuwa wakiomba dua. Mfano Nabii Yunus, Jonas alipokuwa yuko ndani ya tumbo ya samaki. Yunus mnamfahamu, ni yule nabii ambaye aliemezwa na samaki kule baharini alipokuwa iko nafanya kazi ya dawa, na hii kazi ya dawa inataka subra Sheikh. Maana ukifanya kazi ya dawa wewe kubali matusi yote, watu watakutukana mpaka kama jinsi alivyokuwa bwana mtume. Mtume gani huyu pumbafu? Ndio sio Makureshi walikuwa wanamtukana. Mtume gani anakwenda sokoni huyu? Sasa mwe mnataka mtume mwenyewe afanye kazi. Mtume gani anakwenda sokoni? Huyo Mungu wake si ateremshe malaika tu ndo aje kutuambia hayo mambo ya Mungu. Matusi kejeli. Sana mtu ukifanya dawa lazima uwe na subra. Nabii Yunus alipokuwa anafanya dawa, ile subra kidogo ikawa imemponyoka subra. Akawa amekimbilia baharini. Hapo tayari ameshapata ripoti kwamba adhabu itakuja. Akawatupa watu wake, akakimbilia baharini. Alipofika baharini akakutana tayari safina imeshapakia kila kitu, na yeye akaingia mle. Walipofika baharini, Sheikh, kule katikati sasa, safina, bahari ilitomboka, bahari mambo yakakataa.
Mambo yakakataa. Walifanya aje? Kama si inavyokuwa desturi, hata waendesha mameli wanafahamu. Tunasikia kwamba bahari ikitomboka kuna vitu wao wanatupa ili kwa kutaka kutuliza bahari. Ilipofika katikati hali ikachafuka. Ilipochafuka wale watu wakaona sasa inabidi tufanye kura. Watu wakatupa vitu, tufanye kura sasa. Inaonekana hapa baina yetu kuna watu wana mikosi, tufanye kura. Sheikh, walipofanya kura, Sheikh, wako ndani ya bahari katikati, ile kura ikamwangukia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu wakatazama, hapana, mtume wa Allah haiwezekani. Mtume wa Allah vipi tutamtupa maji mtume wa Allah? Tutaangamia sote. Walipofanya kura ya pili, wallahi kura ya pili ikamwangukia Nabii Yunus. Ebani jamani, kutupwa ndani ya maji, lazima atupwe ndani ya maji mtume wa Allah. Hapana, haiwezekani. Wakakataa. Ebana, tufanye kura tena. Wakafanya kura ya tatu, Sheikh. Ile kura ya tatu ikamwangukia tena. Allahu akbar, subhanallah. Ilipomwangukia Nabii Yunus, ye Mwenyezi Mungu akampatia moja kwa moja ilham tu, ye mwenyewe ajitose ndani ya maji. Alipojitosa ndani ya maji, kumbe Allah tayari ameshaiandaa ile balene, ile samaki kubwa ilikuwa inafuatilia ile meli. Alipoanguka tu ule samaki akapanua kinywa, na Nabii Yunus moja kwa moja tumboni mwa samaki. Allah anathibitisha, anasema faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, Suratu Safat. Samaki ya hut balene ikammeza, wa huwa mulim, huku nyuma akabaki analaumiwa, kama si mlivyokuwa hata je baadhi ya Waislamu wa leo, shehe akitereza tu matusi, na kule ilivyokuwa hata kule ilikuwa hivyo, akabaki analaumiwa, mtume gani huyo bwege, eh? Hata Waislamu shehe tu akitereza mtu mwanadini ni matusi shekh. Faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Sikiliza Allah anasemaje? Anasema falaula annahu kana minal musabbihin. Sikiliza, laiti Nabii Yunus ndani ya tumbo ya samaki asingekuwa miongoni mwa wenye kumsabihi Allah, kufanya ibada ya tasbih. Allah anasema la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Wallahi la labitha, Allah anaapa, wallahi tungembakiza ndani ya tumbo ya samaki mpaka siku ya viumbe kufufuka, mpaka siku ya kiyama ndo angetoka mle. La labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angebaki Nabii Yunus ndani ya tumbo ya samaki, lakini alikuwa anafanya ibada ya kumwabudia Allah mwenyewe peke yake. Wakati alipokuwa mle alikuwa anasema aje? Tunarudia kule, alikuwa anasema aje? Allahu akbar, la ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki. Sikiliza ile neno linarudia tena, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah tu. Ndo mada yetu. Subhanak, akaongeza neno subhanak, umetakasika wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Umetakasika na nini? Ametakasika Allah na nini? Anaposema umetakasika, Allah ametakasika na nini? Naam, na kushirikishwa na chochote katika ibada. Umetakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hauna mshirika Allah, ukubwa ni wa kwako. Baada ya kumsifu Allah, na hii ni katika adabu hata za dua, unapoomba dua Muislamu. Waislamu wengi hata kuomba dua hatujui, subhanallah. Mtu akimaliza tu kusali subhanallah subhanallah, basi afu anainua mikono, Mwenyezi Mungu nipe mali, Mwenyezi Mungu nipe. Shekhe, unaweza ukapewa mali shekhe, hizo mali zikakuingiza motoni. Allah tukinge shekhe.
Tuwe tunajifunza hata kuomba dua. Muislamu akimaliza tu kufanya tasbih, Mungu nipe mali, Mungu sijui nipe hiyo, nipe mke. She Allah atakuletea mke, itakuwa ni kasheshe. Huyo mke atakufanya uingie motoni. Mke anaweza akakupeleka kwenye shirki. Sikiliza alivyosema Nabii Yunus. Baada ya kumuomba Allah, kwanza akathibitisha kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na umetakasika yewe Allah. Kisha akasema, akataja sana makosa yake, inni kuntu minadh-dhalimin, kwa hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu nafsi zao. Na kimanda dakika ngapi? Sala na kimanda dakika ngapi? Doko kim. Doko kim. Sawa. Naam, ndugu zangu, tunaendelea. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar, yule ambaye atakayefariki, atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha, amefanya niddan asharik, amemfanya Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika katika ibada zake, dakhala an-nar, mtu huyo bila shaka moja kwa moja ni motoni shekh. Huyo hata ngoja kuhesabiwa shekh, ni motoni. Yaani ukifa tu umefanya shirki, motoni moja kwa moja.